Na miungu mingine.
Ne bakatonda abalala.
Haleluya. Ukienda kule kumasabo wanaitaka wajaja wako Mungu.
Bw'ogenda eri mu ssabo, Bayita bakatonda nabo ne babayita Katonda.
Haleluya.
Bajjajja.
Lakini hawawezi wakamwita Yahweh.
Naye tebayinza kumuyita Yawe oyo jjajja waabwe.
Amen. Hawawezi wakamwita nani?
Tebayinza kumuyita Yawe newankubadde bayinza okumuyita Katonda.
Hawezi wakamwita Yawe. Hiyo siku tukaona Mungu yeye mwenyewe ana atribue jina Mungu kwa mwanadamu, na huyo mwanadamu ilikuwa ni Musa.
Olunaku olwo ne tulaba nti Katonda mwennyini akozesa erinnya Katonda ku muntu, ate oyo omuntu oyo yali Musa.
Wakati yuko anamtuma mbele ya Farao, akamwambia nitakufanya kuwa Mungu mbele ya nani?
Bwe yali amutuma mu maaso ga Falaawo, n'amugamba, ngenda kukola nga Katonda maaso gaani?
Mbele ya nani?
G'abaana ba Isirayiri.
Mbele ya Farao. Haleluya. Wakati tulianza tumikia Mungu,
We twali tutandika okukolera Katonda,
nilikutanaka na challenge ya watu wenyewe wanajua neno kuliko mimi.
nasisinkana nnyo challenge ey'abantu abaali bamanyi ekigambo okunsinga.
Wakati waliniambia habari hizi kwamba mtu anaweza kuwa Mungu,
Bwe baŋŋamba ebigambo bino nti omuntu ayinza okuba Katonda,
nilibishana mpaka tuliachana, na nilienda kwa sababu kuwaombea, lakini nilirudi sikufanya nini?
ne mpakana, ne ŋŋenda ne mpakana nnyo nabo, naye natwala, naye banzigulira Bayibuli ne bandaga nti Katonda yawa Musa ekifo ky'okuyimirira Katonda kye yamuwa okuyimirira mu maaso ga Falaawo nga Katonda.
Sikuwaombea. Lakini walinifungulia Biblia wakanionyeshea kwamba Mungu alimletea Musa nafasi ya kuenda kusimama mbele ya Farao kama Mungu. Hakuwa anampa nafasi yake yeye Mungu.
Yali tamuwadde kifo kye eky'obwa Katonda,
Haleluya. Lakini alikuwa amempatia nafasi ya ambassador ama balozi, ni kusema representative, representative wa Mungu mbele ya Farao.
naye yali amuwadde kwegamba ekitiibwa ky'obwambasada. Yali amuwadde ekitiibwa ky'okuyimirira mu maaso ga Falaawo okukiikirira.
Lakini sasa ule Mungu ndani ya hiyo kitabu ambayo tulisoma siku zile ya Kutoka 6:1,
Naye Katonda oyo mu kitabo kye twasomako mu nnaku ezo, Exodus 6, Exodus 6:1,
ama uanze tu pale kwa 3, 6 3 na 4, anza 2:3, Kutoka 6:2 na 3.
okuva 6 okuva ku emu okusoma, oyinza n'otandikira ku 2 oba 3. Exodus 6:2 ne 3.
Na Musa akamwambia, mimi ni Yehova,
Akasema na Musa,
Nze Yehova.
mimi ni Jehova.
Olwo Katonda n'ayogera ne Musa,
nami nilionekana kwa Abrahamu, kwa
Yes.
yalabika eri Aburahamu, Isaaka ne Yakobo nga Katonda
Isaka na kwa Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Achia hapo.
Omutonzi.
Alionekanaka kwa Isaka, Abrahamu, Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Yalabika eri Isaaka, Jacobo nga Katonda.
Huyu Mungu Mwenyezi tukasema kwamba ndio Elohim,
Oyo Katonda gwe tuyita Elohim, omutonzi, creator.
muumbaji. Watu wengi wanajua kwamba kuko Mungu muumbaji.
Abantu bangi bamanya nti waliyo Katonda, naye wano ng'agamba nti
Hapa anasema nimekuja kuonekana kwako sio tu sawa Mungu muumbaji na vinaishia hapo,
nzize okulabika gy'oli si nga Katonda omutonzi yekka ne bikomaawo,
lakini ninakuja kuonekana kwako sawa Jehova ama Yahweh.
naye kinneetaaga okulabika gy'oli nga Jehova oba Yawe.
Amene. Hiyo neno linakuja kutofautisha Mungu na miungu ambao walikuwa Misri, sababu Musa alizaliwa Misri, Musa alikulia Misri, na alijua kwamba Misri kulikuwa miungu na walikuwa wanawaita Mungu.
Ekigambo ekyo kiyawula Katonda n'emisambwa egyali e Misiri. Kuba Musa yazaalibwa Misiri, Musa yaliira Misiri, ate yamanya nti eyo Misiri wabeeranga emisambwa gye bayitanga bakatonda.
Lakini Mungu akakuja akamwambia, kama unajua habari za Mungu na miungu, na kuambia kwamba mimi nina hali ya upekee, na ndani ya hali ya upekee mimi nina jina, na hili jina ni jina la Yahweh ama Jehova.
Naye Katonda n'amugamba ate bw'oba omanyi ebikwatagana ku Katonda n'ebikatonda, nze ndimu embeera ya ssekinnoomu, ate bwe mbaamu bwa ssekinnoomu nina erinnya, ate erinnya eryo lye bayita Yawe oba Jehova.
Ukisoma yangu ya Kiingereza inasema Mighty God.
W'osoma mu Luzungu bakyogera batyo
Haleluya. Inasema Mungu mwenye nguvu.
nti Katonda ow'amaanyi, awo nga bakivvuunula
Yanatafsiri pale ni kusema nguvu zisizopimika, nguvu zisizofananishwa.
amaanyi g'otayinza kugeraageranya oba kupima.
Haleluya. Wakati tulikuwa hapa siku zilipita, tukaongea kwamba huyu Mungu katika majina zake ana jina lingine ambalo watu wengi wamebakia ndani ya confusion.
Bwe twali wano mu kaseera akayise ne tugamba nti Katonda ono mu mannya ge gonna alina erinnya eddala. Abantu bangi basigadde mu confusion mu linnya eryo.
Haleluya. Na hiyo confusion ama kuchanganyikiwa, niseme hivi, itafanya watu wengi wapate kupotea, wasimuone Mungu,
Ate okubuzaabuzibwa kuno kuleetedde abantu bangi okubula ne balema okulaba Katonda,
wasipate kuingia ndani ya mbingu.
ne balema okuyingira eggulu Nsonga nti osanga
Sababu gani? Sababu saa zingine wamekosa watu wa kuwafahamisha,
babuliddwa abantu b'okubannyonnyola
ama wamepata watu wa kuwafahamisha, lakini wakategemea akili zao na ufahamu wao na ufunuo wao ili wapate tu kupotea.
oba abantu ab'okubannyonnyola, naye nga basinziira ku magezi gaabwe n'okumanya kwabwe babuulire ddala.
Na hili jina ndiyo jina ambalo tungali tu kunaongelea mpaka sasa, ni jina la Yesu.
Ate erinnya eryo ly'erinnya lye twogerako paka leero, ly'erinnya lya Yesu.
Haleluya! Ni jina la nani?
Amiina. Ly'erinnya ly'ani?
Jina la Yesu.
Erinnya lya Yesu.
Amene. Kanisa, tuko tunasikia kweli Yesu, watoto wadogo wanamuimba, watu wakubwa wanamuimba, kila mtu anajua Yesu kwa midomo, kwa kuongea, na hata Waislamu wanajua Yesu.
Ekkanisa tuwulira ddala Yesu, abaana bato bamuyimba, abakulu ne bamukoowoola, omuntu yenna amanyi Yesu mu kwatula, n'abasiraamu bennyini bamanyi Yesu.
Wakati tulitafsiri jina Yesu, Biblia yalituonyesha kwamba huyo Yesu ndiyo Mwokozi, ndiyo maana tu ya Yesu.
Bwe twali tuvvuunula erinnya Yesu, Bayibuli n'etulaga ekifaananyi nti Yesu oyo y'omulokozi oba Mesaya.
Amene.
Kye
Maana ya nani? Ya Yesu.
kinnyonnyola Yesu.
Sa wakati tunaingia ndani ya maandiko matakatifu, tunakuta majina mengine yanayofanana jina Yesu kama Yoshua.
Bwe tuyingira mu byawandiikibwa tulaba amannya amalala agafaanana erinnya lya Yesu, nga bw'olaba Yoshua, Joshua.
Haleluya. Yoshua anamaanisha nani?
Joshua
Maanisha Mwokozi.
kitegeeza omununuzi oba Mesaya, naye afuuse Yesu ddala,
Eske amekuwa Yesu ule mwenyewe unaabudu? Amekuwa ule Mungu mwenyewe uko unamwabudu?
afuuse oyo Katonda gw'osinza Joshua,
Amene. Amekuwa huyo mwenyewe uko unaomba huyo Yesu ama ni mwingine?
afuuse oyo Katonda gw'okoowoola oba Yoshua ye mulala ku Yesu.
Wakati tunasoma kitabu ya Kutoka 2:10,
Bwe tusoma Okuva oba Exodus 2, ebyawandiikibwa bitulaga omuwala wa Falaawo
maandiko yanasema msichana wa Farao akamlogota kijana pembeni ama kando ya maji na akampatia jina.
n'alonda omwana ono Musa, n'amuwa
Jina yake nani? Musa.
erinnya Musa.
Si ndio Musa mwenyewe tunafaka nini?
Yoyo Musa gwe tuba twogerako.
Bakampatia jina ya Musa.
Ne bamuwa erinnya eryo Moses, ekitegeeza nti
Maana yake ni aliyetoa ndani ya.
eyava oba gwe najja.
Nabakiaka na maswali, Musa waliendaka mtosha ndani ya,
Gwe najja. Neebuuza nnyo nti Musa baamuggya munda mu mazzi, teyali ku mazzi, yali ku ludda lw'amazzi, naye baamuggya mu mazzi.
hakukuwa ndani ya maji, alikuwa pembeni ya maji, lakini ndani. Maandiko yanasema kama ndani ya kitunga, ilikuwa sijui kitunga ambayo ilikuwa inafanya nini, inatengenezewa, lakini ndani ya pori pembeni.
Ekyo ekibbo kye baali baakola, naye mu kasikosiko wabbali,
Lakini wakamletea jina ya kutosha, kutosha.
ne bamuwa erinnya ery'okuggyibwa, okuggyibwa.
Amen. Angepewa jina kutoshwa, sababu alitoshwa ndio porini kupeleka, lakini wakampatia jina kutosha.
Yewe bandimuwadde erinnya ly'okuva, naye ne bamuwa erinnya okujja.
Amen. Ni kusema kuokoa.
Kitegeeza nti okulokola.
Waingereza wanitafsiri wanasema kutosha.
Abo Abengereza baakivvuunula nti okujja,
Musa inamaanisha kutosha ndani, na wanatia entre parenthèse ya maji.
okumuggya mu mazzi.
Sa wakikuzamisha ndani ya maji na mtu mwingine anakuja kukutosha ndani yake, inamaanisha wewe ulikuwa unaenda kufanya nini?
Bwe bakubbiza mu mazzi, omulala n'ajja n'akuggyamu, kiba kitegeeza nti ggwe wali ogenda kubbira ofe.
Kuangamia. Huyu ambaye anakuja kukutosha
Oyo azze okukununula
anafanya nini?
akoze ki?
Anakuokoa. Na huyu ambaye amekuokoa, Biblia inasema katika Mathayo 1:21 ya kwamba atazaa mtoto.
Akulokodde. Ate oyo akulokodde, Bayibuli egamba mu Matayo 1:21 nti anaazaala omwana,
Utampatia jina lake nani?
onaamuwa erinnya ki?
Utampatia jina lake nani? Yesu.
Yesu.
Maana atafanya nini?
Kuba kitegeeza nti awo ne bavvuunula erinnya lya Yesu olw'ensonga n'alokola.
Na hapo ndipo Biblia inatafsiri jina Yesu, sababu ataokoa. Musa alikuwa kashakaokoa watu na wasaka toka Misri, anawaachilia, anawatembeza.
Musa yali yalokola dda abantu ne batambula.
Yoshua alikuwa amemaliza mission yake, ametembea, amefikisha watu Kanaani, kazi yake ilikuwa imemalizika.
Joshua yali yamala dda mission ye, nga yabatuusa dda e Kanana, nga naye omulimu gwe gwaggwawo.
Lakini Mungu kazi yake ilikuwa haijafanya nini?
Naye Katonda ono omulimu gwe gwali tegunnakola ki?
Haijamalizika.
Gwali tegunnaggwa.
Na mpaka leo kazi ya Mungu haijafanya nini?
Paka leero omulimu gwa Katonda tegunnaba kuggwa,
Haijafanya nini? Haijamalizika.
tegunnaggwa.
Lakini utimilifu wa neno la Mungu
Naye okutuukirira okw'ekigambo kya Katonda
ambaye ni Yesu Kristo.
oyo gwe tuyita Yesu Kristo, newankubadde akyali mu mulimu, naye Katonda yatuukiriza dda ekigambo kye.
Hata kama Mungu angali ndani ya kazi, lakini Mungu tayari ametimiza neno lake. Na ndiyo kwa maana swali lilikuwa hivyo wakati tulikuwa hapa.
Ky'ova olaba ekibuuzo kyaliwo we twali abantu bangi beebuuza, ddala mu butuufu Katonda ow'endagaano enkadde n'oyo Katonda ow'endagaano empya bakwatagana batya?
Watu wengi wanajiuliza, je, Mungu wa Agano la Kale na Mungu wa Agano Jipya wanapatana namna gani? Wanakutana namna gani?
Bafaanana batya?
Tukasoma maandiko matakatifu yakatuambia kwamba Mungu ni mmoja.
Ne tusoma ebyawandiikibwa ebitukuvu nga bitugamba nti Katonda y'omu,
Haleluya. Na ya kwamba hatabadilika kamwe.
ate tannaba kukyuka, talikyuka.
Haleluya. Mama kule naona watu wanaanza kusinzia sasa.
Maama ndaba eyo ababongoota, nze nke nga ndaba.
Mimi niko ninaona. Amen. Mungu ni huyu,
Katonda y'ani? Y'omu.
ni mmoja.
Katonda ali omu, ate tayinza kukola ki?
Na hawezi akafanya nini? Hawezi akabadilika.
Kukyuka.
Haleluya. Ukisoma kitabu ya Isaya 44:6 nafikiria hapo.
Bw'osoma mu Isaya 46, 44 olunyiriri lw'omukaaga,
44 verse 6. Na ukirudia kwa hiyo 40, 42, 42 verse yake ya 8, utakuta kwamba Mungu hajabadilikaka na ule Mungu hajakubaliaka ile utukufu ambao alikuwaka nayo wakati alikutanaka na Musa, hajakubaliaka mtu mwingine afanye nini?
bw'oba odda ku 42, 42 olunyiriri olw'omunaana, olaba nti Katonda takyukanga, ate Katonda oyo obutukuvu bwe yalina okuva edda bwe yasisinkana Musa, takkirizanga muntu yenna kugenda nagwo.
Aende nayo. Sasa Mungu wa Agano Jipya ni Mungu anayetoka wapi?
Wakati Katonda w'endagaano empya, Katonda aviirawo oyo.
Siku zilipita tukatafsiri kwamba ule ule Mungu ndiyo huyu huyu ambako ndani ya nini?
Ennaku eziyise ne tusoma nti oyo Katonda oli ye Katonda ono ali mu ndagaano empya, si lwakuba nti erinnya lye yakola ki eryakyuka lyokka.
Ya Agano Jipya. Isipokuwa jina ndo alifanya nini? Ndio ilibadilika. Amen. Waliomjua zamani kwa jina ya Mungu akakuja akajionyesha kwao kwa jina ya Yahweh.
Abamumanyi edda mu linnya lya Katonda ne yeeraga gy'ali mu linnya lya Yawe.
Wengine wakaenda wakafunuliwa jina la Sabaote, wengine wakaonyeshwa jina la Elohim, wakaonyesha El Elyon.
Abalala ne bagenda ne babikkulirwa erinnya lya Sabaote, abalala ne balagibwa erinnya lya Elohim, abalala ne balaga El Elyon.
Haleluya. Mekadi Sekem ni majina za Mungu tofauti.
Ago amannya ga Katonda gonna bwe gatuuka we tuli,
Wakati inafika wakati yetu sisi, Mungu anasema nitaonekana kwao, na alifanya agano na wana wa Israeli.
n'alabika gye bali, n'akola endagaano n'abaana ba Isirayiri.
Utatusomea kitabu ya Yeremia 31 shairi lake la 31.
Bwe tusoma mu kitabo kya Yeremiya
Jeremiah 31:31.
31,
Jeremia 31 verse 31. Usikie Mungu iko naongea na.
31, 31 Yeremiya,
Angalia, siku zinakuja, anasema Bwana, nitakapofanya agano jipya
laba ennaku zizze, agamba Mukama, naakola endagaano empya
Haleluya.
na nyumba ya Israeli
ate ennyumba ya
Achia hapo.
na nyumba ya Yuda.
Isirayiri n'ennyumba ya
Amen.
Hatuiache tungalifanya nini?
Yuda. Ennaku zijja.
Zinakuja.
Zinakuja. Ilikuwa wakati wa zamani.
Kyali ekiseera eky'edda.
Ukisoma hii kitabu utakuta iliandikwa miaka 700 mbele ya Yesu Kristo kufanya nini?
Bw'osoma ekitabo ekyo n'alaba kyawandiikibwa emyaka 700 nga Yesu tannaba kujja.
Kuonekana. Lakini Mungu anasema mimi nitafanya agano jipya.
Naye Katonda agamba, nze naakola endagaano empya.
Hiyo siku tukaonyesha habari yaliyo ndani ya kitabu ya Isaya.
Nga tulaga olugero ebyawandiikibwa ebyali mu Isaaya.
Isaya yuko anaongea kuzaliwa kwa huyo Yesu Kristo, sawa ambao amekwisha kuzaliwa.
Isaaya ng'ayogera ku kuzaalibwa kwa Yesu, ng'agamba azaaliddwa leero mu nnyumba ya Dawudi.
Anasema amezaliwa leo ndani ya nyumba ya Daudi. Yale ambayo Mungu yuko anasema nitafanya agano jipya, ni Mungu ndiyo atafanya agano iliyo namna gani?
Ebyo Katonda by'agamba nti ndikola endagaano empya. Katonda y'anaakola endagaano empya,
Iliyo agano jipya. Na anayeonekana ndani ya agano jipya ndiyo Yesu ambao tuko tunaongea juu yake.
ate alabika mu ndagaano empya ye Yesu gwe twogerako.
Unajua leo watu wamepoteza wengi, na zaidi ukifika fazi ambao Waislamu wako na bishara, watakwambia hii kitu haiwezekani.
Omanyi leero abantu bangi babuze. Bw'otuuka abasiraamu we bawakana nga bagamba ekyo tekisobokera ddala.
Haleluya. Mwanadamu uko na vitu ambavyo unaweza kuifanya,
Omuntu olina ebintu by'osobola okukola omuntu nga ggwe, naye Bayibuli yaffe etugamba awo bw'okoma,
lakini Biblia yako inasema mahali ambapo wewe unaishia, mahali ambapo akili zako zinaishia, hapo ndipo Mungu anafanya nini?
amagezi go we gali ekkomo, awo Katonda bw'akola ki?
Hapo ndipo Mungu anaacha. Haleluya.
Ndipo Mungu anafanya nini?
Katonda wakola atya?
Ndipo Mungu anaanza.
Watandikira.
Sasa swali linaenda likitembea ndani ya watu, huyo Yesu ni nani?
Ekibuuzo ne kitambula mu bantu, oyo Yesu y'ani?
Na hata wakati Yesu yeye mwenyewe alikuja akafika akaanza fanya kazi zake, maandiko yanasema alibakia na wanafunzi wake, lakini alitamani kujua watu wenyewe wako wanaongea juu yangu, wako wanasema mimi ni nani?
Ne Yesu bwe yajja n'atandika okukola egigye, Bayibuli etugamba nti yabeera n'abayigirizwa be, naye yayagala okumanya bantu abo biki bye banjogerako. Abantu abo bagamba nze ani ddala?
Akawauliza wanafunzi, huku nje ambapo mko mnaenda, mko mnasikia watu wako wanaongea nini juu yangu?
N'abuuza abayigirizwa be, eyo gye muyitaayita muwulira abantu banjogerako ki ddala?
Wewe ambao uko hapa, ambao unasikia habari za Yesu, unajua Yesu ni nani?
Gwali wano owulidde ebikwata ku Yesu, omanyi Yesu y'ani?
Haleluya! Yesu ni nani?
Yesu y'ani?
Wanafunzi wakamjibia ndani ya kitabu Mathayo 16
Ne bamuddamu mu kitabo kya Matayo 16, Matayo 16 olunyiriri lwa 13, 16, 13.
shairi lake la 13 na kuendelea pale mpaka 20 na 20 hapo ama 20. Biblia inasema kwamba wanafunzi wakasema, wamoja wako wanasema wewe ni Eliya,
Abayigirizwa ne abamu ne bagamba ye ggwe Eriya,
wengine wanasema wewe ni Musa, wengine wanasema wewe ni mojawapo wa manabii, lakini ukienda ndani ya Marko anasema wewe ni Yeremia.
abalala bagamba nti ye ggwe Musa, abalala ne bagamba bakuyita nti oli omu ku bannabbi, abamu ne bagamba ye ggwe Yeremiya.
Haleluya! Na Yesu kwa mwisho akawauliza, wale ni watu ndio wameongea, lakini sasa nyinyi ambao mko natembea na mimi, ambao mko mnakula na mimi, mko nanisikia nikiongea, na ninyi munasema nini?
Yesu ku nkomerero n'ababuuza, abo bantu be bagamba, kati nammwe mbabuuza abatambula nange, abali awamu nange, mumpulira nga njogera nammwe mugamba nze ani?
Mimi ni nani?
Nze ani ddala?
Haleluya! Wengi tumetembea pamoja na mtu tusiyemjua.
Abantu bangi tutambudde n'omuntu gwe tutamanyi.
Wengi tumetembea, tumeishi, tumefurahia mtu ambaye hatumjui, na sababu ya kutokumjua unakuta wamoja maisha yao yanabakia kawaida,
Abantu bangi tutambudde, tutambudde, tusanyukidde omuntu gwe tutamanyi olw'ensonga olw'obutamumanya. Abamu obulamu bwabwe ne busigala bwe bumu,
wengine wanaendelea kutatizwa, saa zingine na msaada iko karibu, haiko hata mbali.
abamu ne babonaabona, naye nga obuyambi bwa kumpi si wala.
Haleluya! Msaada inaweza kuwa karibu, lakini sababu ya kutokujua, mtu unashindwa kutumikisha bahati ama opportunity ambao wewe uko naye.
Oba okubayamba ng'ali kumpi, naye olw'obutamanya nti obuyambi, n'olema okukozesa omukisa ogwo oba opportunity gy'olina.
Petro akamjibia nini?
Peetero n'amuddamu, otusomereko awo Pasita Dawudi mu kitabo kya Matayo 16.
Somea ile pale Daudi ndani ya kitabu ya Mathayo 16.
Basi wakati Yesu alipokuja pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akisema, watu wanasema Mwana wa watu ni nani?
Olwo Yesu bwe yajja oludda lwa Kayisaliya, n'abuuza abayigirizwa, n'ababuuza ng'agamba, abantu bagamba eyo nti nze ani?
Wakasema, wengine wanasema Yohane Mbatizaji,
Ne baddamu, abamu bagamba ye ggwe Yokaana
Ndiyo.
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wa manabii.
Omubatiza, abamu Eriya, abamu Yeremiya, nti oba oli omu ku bannabbi.
Yes.
Akawaambia, lakini ninyi na nyinyi munasema mimi ni nani?
N'abaddamu, naye kati mmwe mugamba nze ani?
Simoni Petro akajibu na kusema, wewe ni Kristo
Simooni Peetero n'amuddamu n'agamba, ye ggwe Kristo,
Yes.
mwana wa Mungu aliye hai.
omwana wa Katonda
Haleluya.
Amina.
omulamu. Amiina.
Amen.
Lutalo
Wakati utamwambia Muislamu ama mtu mwingine ya kwamba tunaamini Yesu mwana wa Mungu, atakwambia hamuna akili.
buli w'ogamba omusiraamu nti oyo Yesu gwe tukkiriza ye omwana wa Katonda, akugamba naye oliko ekikyamu ku mutwe.
Mungu hana mwana na hawezi akazaa.
Katonda talina mwana, tetayinza kuzaala.
Ni kusema wao wako na Mungu mwenyewe wanatiliaka mipaka, wanajua Mungu mwisho yake ni hapa.
Kibowa bo balina Katonda oyo gwe bamuteekako limiti, balina Katonda ku nkomerero ye eno yalina ekkomo lino.
Amen. Ndivyo hivyo na wengi kanisani washakaweka mipaka kwa Yesu Kristo, shakaweka mipaka kwa Mungu.
Naawe mu kanisa Yesu bamuteerawo ekkomo, wamuteerawo limits.
Anajua mimi niko tuna magonjwa, ni magonjwa yangu, ile Yesu hawezi akafanya nini?
Amanyi nze nina endwadde zange, zino Yesu tayinza zikwatako, yazindekera.
Hiyo shida basi ni shida yangu tu, siku Mungu basi Mungu ndio anajua.
Kino ekizibu kyange Mukama yekka y'amanyi.
Amen. Tumaini yake inakatikia mahali.
Essuubi lye eriyina we likoma.
Munasema nini?
Mugamba mutya?
Simoni Petro akasema,
Simooni Peetero n'addamu,
wale wengine wamesema wewe uko Yohane Mbatizaji, wengine wanasema Yeremia, mojawapo wa manabii, lakini sisi tunayo siri, tunakujua wewe.
bali bagamba gwe Yokaana Omubatiza, abalala gwe Yeremiya, omulala gwe omu ku bannabbi. Naye ffe tumanyi nti tukakasa tukumanyi ggwe,
Haleluya! Tunafanya nini?
tukumanyi, tukumanyi ffe.
Tunakujua wewe. Hauwezi ukajua
Toyinza kumanya Okuggyako ng'ofunye ekisa eky'okubikkulirwa, ate okubikkulirwa okwo kwalina okuva eri Katonda.
Isipokuwa umepewa neema ya ufunuo, na hiyo ufunuo ilibidi itoke tena kwa Mungu. Maandiko yanasema akafunuliwa na akasema wewe
Ebyawandiikibwa ne bigamba n'abikkulibwa, n'amugamba ye ggwe Yesu Kristo oba omulokozi, Mezaya oyo eyatumibwa
ni Yesu Kristo ama Masia, ni Kristo ama Masia aliyetumwa ndani ya nini? Ya ulimwengu, ama aliyetumwa kwetu.
mu nsi oba ku lwaffe.
Haleluya. Yesu
Yesu
alitumwa kwetu, ama ni Kristo aliyetumwa kwetu.
mutume, mutume gye tuli, ate okutumibwa gye tuli yajja okukola omulimu gw'okununula.
Na kutumwa kwetu alikuja kufanya kazi ya ukombozi. Haleluya. Alikuja kufanya kazi ya nini?
Yajja okukola omulimu gw'okununula, naye okukola omulimu ogwo gw'okununula
Kazi ya ukombozi. Lakini kuja kufanya kazi yake ya ukombozi ilikuwa ni Mungu ndani ya mwanadamu.
yali Katonda ali mu muntu.
Haleluya. Mungu ndani ya nini?
Katonda mu muntu, Katonda mu mubiri gw'omuntu.
Ndani ya mwili ya mwanadamu. Unajua Wayahudi
Abayahudi
walikuwa na desturi, na hizi desturi zao zilikuwa ya mzuri sana.
balina enkola, ate mu nkola zaabwe, mu tradition zaabwe zaali nnungi, nga toyinza kuzaalibwa ne balema kumanya kitaawo y'ani, ne balema kumanya ne maama wo y'ani.
Hawezi zaliwa na hawakose kujua baba yako ni nani, wakose kujua mama yako ni nani. Na ndio kwa maana walikuwa wanafanya census ama recensement.
Ky'ova olaba baabalanga abantu mu census, nga bagenda ne babala census.
Kila mara waneno wanafanya recensement. Utaangalia wakati Yesu alizaliwa, alizaliwa wakati wa nini?
Yesu bwe yazaalibwa, yazaalibwa mu kaseera ka population census, nga babala bamanye buli omu y'ani, wazaalibwawa, wazaalibwa kutya.
Wa recensement. Wako wanataka wafuatilie kila mtu, wajue kila mtu yote na namna alivyozaliwa mahali gani. Wakati itafika wakati wa urithi, usiende kamata urithi ya watu wewe na huko mrithi wa wapi kwa ndani ya jamii ambayo yako.
Bwe kinaatuuka ekiseera ky'obusika, oleme twala busika bw'abendi nga si gwe musika mu famire eri etali yammwe.
Haleluya. Na sasa Mungu alikuwa amesema tangu hapo awali ya kwamba atainua mfalme, atainua mwongozi kutoka uzao wa Daudi.
Katonda yali yayogera nti anaamuyimusa oyo kabaka, oyo omukulembeze mu zzadde lya Dawudi.
Haleluya. Na anasema huyu ni mfalme atakayetawala, hapana siku moja, hapana miaka mbili, lakini atakayetawala milele.
Agamba nti oyo agamba kabaka anaafuga si olunaku lumu, si emyaka ebiri, naye anaafuga ebiweerera.
Na huyu mtu haikuwa mtu mwingine, ilikuwa ni Yesu.
Yali Yesu.
Ilibidi Yesu akuje azaliwe ndani ya mwili kusudi wapate kwanza kumkubali ya kwamba huyu mtu sio pepo.
Yesu kyali kimwetaaga okuzaalibwa mu mubiri basobole okumukkiriza nti oyo muntu si muzimu.
Ni kusema kama ataonekana
W'aliba alabise
na hawajui alitoka ndani ya uzao gani,
ne batamanya bloodline ye, oba
hakuna hata mtu mwenye atamsogelea. Wataanza kumchunguza na huyu ni mtu gani na anatoka wapi, na hautapata watu wa kukusikiliza.
bandibadde bagamba omuntu ono muntu ki oba aviira wa, ate n'abakuwuliriza tebandibaddewo.
Lakini kuonyesha kwamba yeye alikuwa Mungu ndani ya mwanadamu.
Naye okulaga nti yali Katonda mu muntu.
Anasema nini ndani ya kitabu ya Yohane
Agamba atya mu Yokaana emu, Yokaana emu, John 1:14, nti ku ntandikwa waliwo ekigambo, ate ekigambo ekyo kyali wamu ne Katonda, ate ekigambo ekyo yali Katonda.
1 shairi lake la 14? Alikuwa neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Soma 14, nasema naye neno ilikuwa namna gani?
Soma 14, ekigambo ekyo kyali kitya?
Na neno alifanyika mwili
Haleluya,
Ekigambo kyakolebwa omubiri
akakaa kwetu, tukatazama utukufu wake.
haleluya. Neno akafanyika mwili.
ekigambo ne kikolebwa omubiri.
Ni Mungu ndiye anafanya nini?
Katonda yakola ki?
Mwenye iko nafanyika mwili. Sababu katika mwanzo alikuwa neno, neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yakola. Ku ntandikwa waliwo ekigambo, ekigambo kyali wamu ne Katonda, ate ekigambo ekyo yali Katonda.
Ukitelemuka inasema hiyo neno alikuwa nuru kwa mataifa, na pasipo yeye hakuna uzima, na uzima ndiye Mungu.
Ekigambo ekyo kyali kitangairo eri amawanga, ate awatali ye tewali bulamu, ate ekyo obulamu ye Katonda.
Akasema 14, naye neno alifanyika mwili.
Agamba 14, ekigambo ekyo kyakolebwa omubiri.
Ni kusema Mungu anafanyika hali za nini?
Katonda oyo yakolebwa atya?
Juu hakuna mwenye atamtilia Mungu limiti.
Kuba tewali ayinza muwa kkomo.
Amen.
Amen.
Wakati malaika walifikaka kwa Abrahamu,
Malayika bwe yatuuka eri Aburahamu,
Abrahamu alijua kwamba Mungu amekuja kwake.
Aburahamu teyamanya, yamanya nti Katonda alijjaja, yamanya nti Katonda azze gy'ali.
Alijua Mungu amekuja kwake. Alijua, alikuwa mkarimu ndani ya maisha yake, tabia zake.
Yali muntu omukkakkamu mu mbeera ze, yayaniriza ng'amanyi ayaniriza abagenyi.
Alikaribisha, anajua na wakaribisha wageni. Haleluya. Wageni wakisha kula wanashiba, walikuwa ndani hali ya nini?
Abagenyi olwalya ne bakkuta, baali mu mbeera y'omuntu.
Ya mwili ya mtu. Biblia inasema ya kwamba wakati walipotoka, Mungu akaanza kuongea ndani yake.
Bayibuli etugamba nti bwe baavaawo Katonda n'ayogera mu ye,
Haleluya. Anaongea, nitaenda namna gani?
agenda ntya Ng'omuntu ono simugamba ebintu bye ngenda kukola.
Na haniambie huyu Mambo ambayo niko ninafanya. Ilibidi amwambie ajifunue kwake.
Yalina okwebikkula gy'ali.
Hivi kusingelikuwa na mtu yeyote ambaye anaweza kukutosha ndani ya msimamo kumustari wakati unasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Tewandibaddewo omuntu yenna ayinza okujja ku bweyimiriro ku lunyiriri ng'otegedde nti Yesu ye omwana wa Katonda.
Petro anasema wewe ni Kristo uliyetumwa, na ulitumwa kwetu kwa sababu ya kuja kutuokoa, kwa sababu ya kuja kutuweka huru.
Peetero n'agamba ye ku Kristo yatumibwa, watumibwa gye tuli olw'ekigendererwa eky'okutulokola, olw'okutusumulula.
Haleluya. Utasoma hiyo kitabu ya Wakolosai 2:9.
Nga tusoma
Wakolosai, Colossians chapter 2 verse 9.
Corinthians 2:9, Saayi 2:9.
Usikie kwamba Mungu anaweza kuja kwa hali ya mtu na anakaa katikati ya watu.
Mukama akyasobola okujja mu bantu mu mbeera z'omuntu n'abeera naffe.
Yes. 2:9.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Maana katika yeye kunakaa utimilifu wote wa Mungu kwa mwili.
9. Olw'ensonga nti mu ye mulimu okutuukirira kw'obwakatonda mu mubiri.
Haleluya.
Amen.
Katika yeye, huyu yeye mwenyewe kwa anaongea ni Yesu Kristo.
Mu ye mwoyo ye gwe boogerako ye Yesu.
Biblia inasema katika yeye kunakaa utimilifu wote wa nani?
Bayibuli etugamba mu ye mulimu okutuukirira kw'ekigambo kwonna,
Kunakaa utimilifu wote
mulimu okutuukirira kwonna okwani okwakatonda mu mubiri.
wa nani? Wa Mungu ndani ya mwili. Kama ndiyo mwili ambao Mungu yuko anatumia kwa kufanya kazi zake.
Kitegeeza nti gwe mubiri Katonda gw'akozesa kola emirimu gye.
Utimilifu kama Mungu aliahidia namna gani?
Okutuukirira Katonda wabanga yasuubiza mu mubiri.
Ndani ya nani? Ndani ya mwili. Haleluya. Tusomee tumalizie Mungu katika mwili katika kitabu ya Yohana ya kwanza 1 mpaka 2, 1:1-2.
Tusomaawo
Yohana ya kwanza.
Yokaana asooka 1:1,
Yes, 1:1 mpaka 2.
First John
1:1 mpaka 2.
Yes.
1.
Lililokuwa tangu mwanzo.
Ekigambo ekyaliwo okuva ku ntandikwa, ekigambo ekyaliwo okuva ku
Neno lililokuwa tangu wapi?
Mwanzo.
Yohane 1:1 inasema katika kule mwanzo alikuwa nini?
ntandikwa, Yokaana 1:1, okuva eri mu ntandikwa waliwo
Neno.
Huyo huyo Yohane anakuja anasema neno lililokuwa tangu wakati gani?
ekigambo. Oyo Yokaana agamba ekigambo kyaliwo ku
Mwanzo
Na ni nani ambaye alikuwa tangu mwanzo?
ntandikwa
ni Mungu.
Mwenyewe alikuwa tangu mwanzo alikuwa nani?
ye Katonda
Ilikuwa ni Mungu.
Mungu
Haleluya, tuendelee.
ambalo tulisikia, ambalo tuliona kwa macho yetu,
gwe twawulira, gwe twalaba n'amaaso gaffe.
Huyu kwa Yohane alisikia neno, aliona neno.
Yokaana yawulira ekigambo, yalaba ekigambo, yalaba ekigambo
ambalo tulitazama na
Yes.
kye twekkaanya ne
kulipapasa kwa mikono yetu.
Wakapapasa. Achilia hapo, acha kwanza pale. Unajua kupapasa?
omanyi kugamba okwatako
Kugusa na mkono hivi.
Bwana kweli.
n'omukono.
Amene.
Amen.
Nataka ukuje uguse neno amen.
Jangu okwate ekigambo ameene,
Gusa neno amen leo.
jangu okwate ekigambo amiina.
Unaweza kuyagusa na mkono, unaweza kuyapapasa.
Osobola okikwata n'omukono, osobola okikwatirira.
Lakini Petro yuko anasema neno tulifanya nini?
Naye Peetero ng'agamba ekigambo twakikola ki?
Tulianza kwanza kuona hivi na macho.
Twasooka ne tukiraba n'amaaso.
Wakati Yesu anazaliwa, watu walifanya nini?
Yesu bwe yazaalibwa abantu ne bakola ki?
Walimuona
Walimuona na nini?
Ne bamulaba
Na macho.
nama.
n'amaaso.
Akasema huyo neno tuliishi na yeye.
N'agamba ekigambo ekyo twabeera nakyo.
Haleluya.
Amiina.
Wanaishi na neno, wanaishi na Yesu aliye neno ambaye alikuwa tangu mwanzo.
Twabeera n'ekigambo ekyo oba Yesu yaliwo okuva ku ntandikwa.
Na katika Biblia inasema hawala hakuna kitu kilichofanyika.
Bayibuli etugamba tewali kirala kyakolebwa.
Ni kusema kama mimi na wewe tumefanyika.
Nze naawe tuba nga tukoleddwa, tukoleddwa lwaki?
Tumefanyika kwa nini? Tumefanyika kwa nini?
Tukoleddwa lwaki?
Tumefanyika kwa neno.
Lwa kigambo.
Haleluya.
Amen.
Amiina.
Umefanywa na neno.
Tukoleddwa lwa kigambo, twatondebwa lwa kigambo, twakoleddwa lwa kigambo.
Umeumbwa na neno. Umetengenezwa na neno. Ni kusema na kila kyote ambacho wewe unaweza kukifikia, ilibidi neno lifanye nini?
Kitegeeza na buli kimu ekyo tuyinza okutuukako, ekigambo kiteekeddwa okukola ki?
Na hii neno ndio anasema ilitumwa kwetu.
Ekigambo ekyo kyatumibwa gye tuli.
Wewe ni Kristo, wewe ni neno.
Ggwe Kristo, ggwe kigambo,
Amen.
Ulitumwa wapi?
watumibwa gye tuli.
Ulitumwa kwetu. Haleluya.
Amen.
Neno alitumwa wapi?
Ekigambo kyakola ki?
Kwetu
Alikuja kufanya nini?
kuokoa.
Alikuja pia kuokoa.
Kyajja okutulokola.
Unajua kwamba wewe uko hatarini.
Okimanyi oli mu matigga,
Unaweza kufikiria uko sawa, lakini haujafikiria hali iliyo ndani yake.
oyinza olowooza oli bulungi, naye tonnaba kulowooza.
Ndiyo kwa maana Yesu anawaambia Wafarisayo, anasema ninyi kizazi ya nyoka, watu wenye hamna ufahamu, watu wenye
Yesu abagamba Abafalisaayo, mwe ezzadde ly'omusota, abantu abatalina kumanya,
Wakachukua wanasema sisi huko natuita watumwa kabisa, watu watumwa wa dhambi, watoto wa shetani.
Ne bagamba ffe olwo tuyise abaddu b'ekibi, abaana ba Sitaani.
Si hatuko watoto wenyewe wako illegitime, tuko watoto wa Abrahamu, tumezaliwa hivi kwa Abrahamu.
Ffe tetuli bantu ba bulijjo, tuli baana ba Abulahamu okuva mu zzadde lya Abulahamu.
Unatutukana mbaya sana.
Naye Yesu oyinza otya otuvuma bw'otyo?
Yesu anasema nyinyi mko vizazi ya nyoka nyinyi, sababu hamjue kujiangalia.
Yesu n'agamba ye mmwe ezzadde ly'omusota, olw'ensonga temumanyi kweraba.
Mungelikuwa watoto wa Abrahamu, hamungenipangia kuniua leo.
Singa mubadde baana ba Abulahamu, temwandikoze enteekateeka kunzita leero.
Haleluya. Ungelikuwa mtoto wa Mungu, ungelikuwa umefanywa na neno, umefanywa na Yesu, ungeangalia njia zako ambazo zinaumiza Yesu Kristo.
Wandibadde mwana wa Katonda, wandibadde wakolebwa ekigambo ne Yesu, wandirabye amakubo go agalumya Katonda,
Ungeangalia matendo yako ambayo yako yanatesa Yesu.
wandirabye ebikolwa byo ebirumya Katonda.
Alikuja akazaliwa kama mtu, akaishi kama mtu.
Yajja n'azaalibwa n'abeerawo ng'omuntu,
Haleluya. Akatunika na akafa msalabani kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya mateso yako wewe.
n'afa ku musaalaba olw'ekibi, olw'okubonaabona. Igwe Bayibuli etugamba mu Isaaya
Maandiko inasema hivi, Isaya 53, ukianza hapo 3
53,
anasema alichukua mpaka mateso yako wewe.
yakwata okubonaabona kwaffe,
Haleluya. Kwa kupigwa kwake mimi na wewe tukafanya nini?
mu kubibwa kwe nze naawe ne tukola ki?
Biblia inasema tukapona.
Ne tuwona.
Haleluya. Lakini sasa huyu aliyetumwa kuja kukuponya wewe, kama haumtambue na kumjua kweli umeponyeshwa,
Naye leero oyo yatumibwa okuwonya ggwe, bw'oba nga tomutegedde onaawona?
utapona namna gani? Na haumjui.
Oyinza otya okuwona nga tomanyi?
Na ndio kwa maana Wayahudi wengi mpaka leo wangali wanangoja Masihi.
Ky'ova olaba Abayahudi paka leero bakyalinda Masiya.
Haleluya. Wayahudi wengi wangali wanangoja Masihi.
Abayahudi bangi bakyalinda Masiya.
Wanasemaka huyu mtoto wa Maria na Yusufu, hatutaki kusikia habari ya ule bandi ule.
Bagamba oyo omwana wa Mariya ne Yosuwa, tetwagala kuwulira bimukwatako, oyo muyaaye.
Wanamuita Haleluya.
Baamuyita omuyaaye w'oku kyalo.
Na wengine wanamuita tu nabii.
Abalala ne bamuyita nabbi,
Kwa jinsi ulisikia Yesu kuna wauliza mimi ni nani, wakasema ni nabii.
abalala ne bamugamba nabbi, bamuyita nabbi.
Ndivyo wanavyomuita. Lakini yeye alikuja ni utimilifu wa neno la nani?
Ye yajja okutuukiriza ekigambo ky'Obwakatonda.
Neno la Mungu. Na neno la Mungu lilikuja kwanza kwa Wayahudi na baadaye kwa mataifa yote.
Ate ekigambo kya Katonda kyajja eri Abayahudi n'amazadde gonna.
Lakini Yohane 1:11 anasema nini?
Naye Yokaana 1:11 yajja eri ababe, abo be yali ayagala, ne bamukola ki?
Alikuja kwa walio wake wenyewe alikuwa na anapenda, lakini walio wake walifanya nini?
Wakamkataa,
Walifanya nini? Wayahudi walifanya nini?
Abayahudi ne bakola ki?
wakampinga,
Nani Esther alituimbia hapo?
Esita yatuyimbira.
Waliopewa neema walikataa
Abaafuna ekisa ekyo ne bakigaana.
Ulinitosha mbali mimi, wala nikujulikana kwa mfalme ye.
Olwo ng'ayimba akayimba
Yesu alitenda mema kutuleta pamoja, tumefanyika wana ni kwa neema. Nimefanyika mwana ni kwa neema tu ya Mungu, haukuwa ndani.
nti nfuuse omwana wa Katonda olw'ekisa.
Lakini hiyo neema wenyewe alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa.
Abo be yagenderera okuwugula bannange ne bamugaana, n'agamba sidda mu ggulu nga sirina kye nkoze.
Anasema sitarudia mbinguni na hakuna kitu kenye nafanya, sababu Mungu alikuwa ameahidi tangu ya kwamba kupitia wewe Abrahamu mataifa yote yatafanya nini?
Olwo yali yasuubiza okuva edda nti okuyitibwa mu oyo Abulahamu amawanga
Mataifa yote yatafanya nini?
gonna galirokolebwa,
yatabarikiwa.
Watabarikiwa.
balifuna omukisa.
Wengine wako wanapata baraka za Mungu, wewe unabakia ndani ya wizi yako.
Abalala bafuna emikisa gya Mukama, n'osigala mu bubbi bwo.
Wengine wanapata baraka za Mungu, unabakia ndani ya uchawi na ulozi wako.
Abalala bafuna emikisa gya Mukama, n'osigala mu bulogo bwo.
Wengine wako wanapata baraka ya wokovu wa Mungu juu ya msalaba, unabakia ndani ya umalaya wako na hali zako.
Abalala bafuna emikisa okulokolebwa ku musalaba, n'osigala mu bwenzi mu mbeera zo.
Uko na ngoja njoo Mungu akufungue.
Olinda Katonda ajja akusumulule.
Unataka kufungue namna gani?
Akusumulula atya nga ekigambo ekyatumibwa gy'oli?
Na neno limetumwa, uliyetumwa kwetu akawaambia, anasema ninyi mungali mnangoja hapa nini?
N'abagamba mwe mulinda ki?
Muende sawa na wengine wameenda.
Mugende.
Petro akamwambia sisi tutaenda wapi?
Peetero n'amugamba tunaagenda wa?
Yohane 6, tutaenda njoo wapi?
Tunaagenda wa?
Tumetambua kwamba wewe ni nini?
Tutegedde nti yeggwe obulamu, yeggwe ekigambo ky'obulamu.
Wewe ni uzima. Wewe ni neno la nini? La uzima. Lakini uzima inakuja ndani ya watu, watu wanakataa uzima.
Naye obulamu bujja mu bantu, abantu ne bagaana obulamu obwo.
Wanataka tutawachunda tu, mtakatikia paburi, mnakataa uzima. Pokea neno la Bwana.
Funa ekigambo kya Mukama, funa Yesu.
Pokea Yesu Kristo. Haleluya.
Amiina.
Amen.
Amen.
Malizia hii.
Nga
Tuligusa sababu huyo Yohane, maandiko yanasema alikuwa Mwanafunzi mpendwa wa nani?
twakwata Yokaana, Yali
Wa Yesu.
Wa Yesu.
omuyigiriza wa Yesu omwagalwa buli ssaawa yalina mukatono.
Wakati wote alikuwa ndani ya kifua ya Yesu. Iko anagusa, anasema mnaweza kuwa mko na hadithi.
Muyinza okuba nga mulina olugero.
Unajua hapa kuko watu wanakamataka Yesu jina lake kama hadithi.
Omanyi wano abantu Yesu bamulaba ng'olugero nga bwe baayogera nti yazaalibwa.
Wakisi walikuwa na wahadisia tangu mtoto alizaliwa tarehe 25 Christmas born. Yesu hakuzaliwa 25.
Yesu teyazaalibwa nga 25.
Hiyo ni fete ama ni siku kuu ya mapepo na haustahili wewe kuisherekea.
Olwo lunaku olunene olw'emisambwa, ate tosaanidde wadde okulukuza.
Wewe ulete Biblia yako nikufungulie maandiko matakatifu na wewe unifungulie yako, unionyeshe wapi kwenye alizaliwa hiyo tarehe.
Genda oleete Bayibuli yo kubikkulira ebyawandiikibwa, naawe ondage waawe yazaalibwa ku date.
Haleluya.
Amen. Uzima.
Sasa wakati 25 tutakosekana hapo, sitasema haiko ndani ya Biblia.
Buli wetuuka nga 25 ng'olaba abantu tebaliiwo, toliiwo mu Bayibuli.
Yesu anazaliwa ndani yetu kila siku, iko mpya.
Yesu azaalibwa mu bulamu bwaffe buli lunaku.
Saa hizi kuko wenyewe wanaokoka, njoo saa hizi kwa wanaokokaka 25, lakini sisi tunamngoja siku zote, tunaishi na yeye, tunatembea na yeye.
Waliyo abali mu kulokoka leero, balokoka leero, naye ffe tumulinda ennaku zonna ne tubeera naye, ne tutambula naye, ne tumanya nti ne bwe ndiba nfudde nkyali wamu ne Yesu.
Unajua hata nikifa leo ningali niko na nani? Ningali niko na Yesu Kristo. Ndio kitu ambacho tunatamani kwako na kwangu na kwingine yote.
Ekyo kye twegomba mu bulamu bwaffe.
Tembea na Yesu, uishi na Yesu.
Tambula ne Yesu, otambule ne Yesu.
Kama atakupatia mavazi akupatie, kama atakupatia, kama atakupatia magari akupatie, kama atakupatia manyumba akupatie, kenye atataka kukupatia akupatie.
Bw'aba nga tannaba kuwa byambalo akuwe, bw'anaaba anakuwa, bw'akuwa emmotoka akuwe, oba akuwa amayumba akuwe, ekyayagala akikuwe, akikuwe.
Lakini sisi tunalotamani ni kwamba mimi na wewe tuishi, tubakie na yeye, tupate kumjua alivyo, sababu tunajua kama akiwa ndani yetu, kama akiwa na sisi,
Naye ffe abeegomba tusobole okusigala tumanye embeera gy'ali, kuba Yesu waba mu ffe, Yesu bw'aba wamu naffe,
kila kitu yote kitatembea vizuri.
buli kimu kitambula.
Na ndio kwa maana yuko anasema mko watumwa kweli, lakini kama mtajitahidi kujua huyo kweli, kweli itawafanya nini?
Muli baddu ddala, naye singa mwefubako okumanya amazima, amazima ganabakola ki?
Itawafanya huru.
Ganaabafuula ab'eddembe.
Wewe unataka mtu tu akufungule, hautaki Yesu Kristo akufungule.
Oyagala omuntu akusumulule, toyagala Yesu akusumulule.
Haleluya. Unataka mtu akutendee, lakini hautaki Yesu akutendee.
Oyagala omuntu akukolere, naye toyagala Yesu akukolere.
Kama ungelitamani Yesu akutendee, ni kusema ungemsogeza sana.
Singa obadde weegomba Yesu akukolere, wandibadde omusembeza, wandibadde osembeza Yesu.
Ungelisogeza Yesu, haijalishi nini ulio ndani yake na hali gani ulio ndani yake, lakini
Tekinnaba kujjawo kyonna ne mu mbeera yonna gy'olimu, naye mu byonna
uwepo wa Yesu, maisha ya Ukristo ndani mwako, Yesu naye atafanya nini?
obulamu bwa Kristo munda mu ggwe.
Atakusogea. Ndio kwa maana anasema kama mwana akikuweka huru wewe
Ky'ova olaba agamba omwana wa Katonda bw'akufuula ow'eddembe,
Takuwa huru kweli
utakuwa huru kweli.
onaabeera
kweli.
Kama mwana, kama Kristo aliyetumwa akikuweka huru, utafanya nini?
ow'eddembe ddala ng'omwana, nga Kristo eyatumibwa okukufuula ab'eddembe.
Huru
Utafanya nini?
Onaabeera otya?
Hapana wale manabii, hapana wale mitume, hapana wale maaposto, hapana wale mabisho, hapana wale watu fulani.
Si bali bannabbi, si bali abayigirizwa, si bano baaposo, si abo babishopu, si bali bagundi.
Hiyo matitre ni za watu.
Ezo title za buntu,
Haleluya. Ni watitre za watu.
Ah.
title za buntu.
Ameni.
Amen.
Herode akatuma watu waende waulize Yohane Mbatizaji ndani ya jangwa.
Herodi n'atuma abantu bagende babuuze Yokaana Omubatiza mu ddungu.
Tuko nasikia mvumo, watu wako wanakuja wabatizwe, utuambie wewe ndiye Kristo.
Owulira okuyuuguuma ng'abantu bajja, tugambe ye gwe Kristo?
Akasema mimi siko nani?
N'abagamba nze siri Kristo, nze siri Kristo, sibangako Kristo yadde.
Mimi siko Kristo. Si ya kuwaka hata Kristo na sitakuwa nani? Sitakuwa Kristo. Wakamuuliza wewe ni nabii?
Ne bamubuuza gw'oli nabbi?
Akasema mimi mwenyewe Mungu unaniona hapa, si ya kuwaka nani?
N'abagamba nze gw'olaba sibeerangako nabbi, siri nabbi.
Siko nabii. Wakamuuliza tuambie wewe uko nani?
Ne bamugamba gwe Yokaana kati tugambe gw'ani?
Akasema mimi hapa niko tu sauti bure ya chini ya mtu mwenye kunalia ndani ya jangwa kwa ajili ya nani?
N'abagamba nze n'eddoboozi lyokka ery'omuntu akaaba mu ddungu olwani?
Ya Kristo ambao kunakuja.
Olwa Kristo agenda okujja.
Watu mtengeneze njia zenu.
Abantu batereeze amakubo gaabwe,
Haleluya. Na muyanyoshe ili mapito yenye panya panya, manjia za ovyo ovyo, za uongo, za umalaya, za wizi, za chini chini.
ate amakubo gammwe mugatereeze. Ago amakubo agatateredde, ag'obulimba, ag'obwenzi, ag'obubbi.
Unakuwa unaingia hapo unanyenyekea sana, unajazwa sana, tunazaka uona kwa waajabu sana.
N'oyingira mu kkanisa ne weefuula n'ombeerera n'ojjuzwako omwoyo wonna, naye ng'oli kumpi mubbi, oli mwenzi.
Akumbe mwizi wa ajabu sana. Malaya, unakiwa unanyenyekea unaanza tu kuna mtu mzuri hapa.
Ne wekkakkanya wano.
Lakini wakati Yesu alikuja, uone sawa vile huyu mtu alijifuta.
Naye Yesu we yajja, laba omuntu ono, siri Kristo, siri nabbi, siri ebyo byonna, title zonna.
Siko Kristo, siko nabii, siko vile vyote matitri yote mwenyewe mnauliza. Wakati Yesu alikuja, anautapa sasa huyu mwenyewe alisema haiko nabii.
Yesu bwe yajja n'awaana omuntu oyo yagamba siri kintu.
Anasema chini ya jua tangu watu walizaliwaka hakuya kwaka nabii kama nani?
N'agamba wansi w'ensi, wansi w'ejjuba okuva abantu baazaalibwa tewabeerangawo nabbi nga
Yohane
Hakuya kwaka nabii kama nani?
Yokaana, tewabeerangawo Yokaana nga
Yohane.
Mwenyewe alijikana anasema yeye haiko nabii.
nabbi nga Yokaana.
Kubali Mungu akutape.
Kkiriza Katonda akuwaane, kkiriza Katonda akwogereko ebirungi, si bantu.
Kubali Mungu akutaje vizuri, hapana watu. Kubali Mungu ule Yesu Kristo Aliye juu mbinguni.
Eyali mu ggulu.
Haleluya. Kama Mungu anafungula hali yako, kama Mungu anakuonyeshea,
Mukama w'abikkula gy'oli, Mukama w'akulaga,
atakuonyeshea kweli.
anaakulaga amazima, si ggwe kugezesagezesa.
Hapana uongo wenyewe watu wako na jaribu jaribu huko nako. Tutasoma mashairi mawili ambayo yatatuonyeshea kwamba huyo Yesu Kristo alikuwa ni Mungu kweli.
Nga tusoma ebigenda tukakasa nti Yesu,
Kama kuona hali yake wakati wa kuzaliwa kwake.
okuzaalibwa kwa Yesu, Luka 2:6 paka 12.
Tusomee Luka 2 shairi lake la 9 mpaka 12. Usikie maneno ya Mungu hapa.
Luka 2:19.
Luka
9 12.
Yeah.
Luka 9,
2:9.
Luka 2:9, Luka 2:9 okukkirira nga tusoma.
Luka 2:9 inasema hivi: Tazama, malaika ya Bwana aliwatokea,
Malayika wa Katonda yalabika gye bali,
Ndiyo.
utukufu wa Bwana ukawaangazia,
obutukuvu obwa Mukama ne bubamulisa,
Ndiyo.
wakaogopa sana.
ne batya nnyo.
Haleluya.
Malaika akawaambia,
Malayika n'abagamba,
Yes.
musiogope,
muleme kutya,
Musiogope.
kwani tazama, ninawaletea ninyi habari njema
olw'ensonga nti mbaleetedde amawulire
Habari njema
ya furaha
amalungi, amawulire
ya furaha kubwa.
kubwa itakayokuwa kwa watu wote,
ag'essanyu agagenda okubeerawo wonna,
Twende.
kwa sababu leo
olw'ensonga leero
Yes.
amezaliwa kwenu
azaaliddwa gye muli
Amezaliwa kwenu
katika mji wa
mu
katika mji wa
Daudi
kibuga
nani?
Mwokozi,
omulokozi
Mwokozi ndiye nani?
ndiye Kristo Bwana.
Kristo ye
Na hii
Na hii
Mukama, ate ne kino kabonero gye muli,
ni alama kwenu, mutakuta mtoto
ndiyo.
onaalaba omwana ng'asibiddwa,
amefungwa nguo za kitoto, amelala katika sanduku ya
Ndiyo.
nga yeebase mu ssanduuko gye
kulisha nyama. Amina.
Hauyamaliza 13 ingali, lakini sikia.
baliisizaamu ebisolo.
Amezaliwa kwenu Mwokozi.
Azaaliddwa gye muli omulokozi.
Hiyo siku niliwafungulia andiko hapa ndani ya kitabu ya Zaburi.
Olwo nababikkulira mu Zabbuli, Katonda nga yeewaana, ye nze omulokozi.
Mungu yuko anajitapa yeye mwenyewe, anasema mimi ndio Mwokozi. Haleluya. Kama Mwokozi anazaliwa, ni nani ambaye amezaliwa?
Omulokozi bw'aba azaaliddwa, ani azaaliddwa?
Ni Mungu ndiye amefanya nini?
Ye Katonda yazaaliddwa, alabise mu mbeera z'omubiri
Ameonekana ndani ya hali za mwili vile tuliyosoma. Kuonyesha umungu wake. 13 inasema nini mtumishi?
okulaga obwakatonda bwe.
Ghafula walikuwa pamoja na malaika
Ghafla wako hapa. Haleluya.
Baali wamu ne malayika,
makutano ya jeshi la mbingu.
Makutano ya jeshi
Oh, haleluya!
kuŋŋaana y'amagye
la mbingu.
Wakasifu Mungu
Wakayangu nasema
ne basinza
wakisema,
wakajiunga.
Katonda,
utukufu kwa
Wakasifu
ne basinza
Mungu aliye
utukufu.
obutukuvu
Haleluya.
juu na salama duniani
Na salama wapi?
n'emirembe
katika watu ambao wanaompendeza.
Wanaompendeza.
eri abantu abamusanyusa, si abantu abakyafu,
Hapana watu wachafu, lakini watu wanaofanya nini?
naye abantu abakola ki?
Wanaompendeza.
Wanaompendeza Mungu.
Abasanyusa Mukama,
Hapana hata wenyewe wanampenda Mungu.
si abo abamwagala.
Unaweza penda Mungu na haumpendezake.
Oyinza okwagala Katonda naye nga tomusanyusa.
Unapenda Mungu tu akuletee mwanaume, akuletee mwanamke, akuletee magari, unajiletaleta, unatongoza Mungu.
Omwagala akuwa omusajja, akuwa omukyala, akuwa amamotoka, nga weereetaleeta omukwaniriza.
Haleluya.
Amen.
Kumtongoza na uko na siri ya dhambi, uchafu kule ndani.
Okwana Katonda naye nga olina ebyama, bw'aba agamba nti owunya ng'oswala.
Sasa funula, unanuka mbele zake, maneno ya kupata. Lakini kwa wale wanaompendeza akasema na jeshi la mbinguni.
Naye abo bamusanyusa n'eggye ery'omu ggulu.
Kwa nini jeshi la mbinguni lilikuja?
Lwaki eggye ly'omu ggulu lyajja?
Tulikuwa tumeongea juu ya jina la Mungu Jehova Sabaoth.
Twali twogedde ku linnya Jehova Sabaoth, Jehova
Haleluya. Jehova nani?
Sabaoth
Sabaoth, omwana wani?
Bwana wa nini? Bwana wa nini?
wa majeshi.
Mukama w'eggye,
Haleluya. Bwana wa majeshi amezaliwa.
Mukama w'amagye azaaliddwa.
Majeshi tabakia mbinguni na kunafanya nini?
Amagye gasigale mu ggulu gakoleyo ki?
Haleluya. Amezaliwa hapa.
Azaaliddwa wano, amagye gasigaleyo mu ggulu gakoleyo ki ng'aliko kamanda waabwe ali wano?
Majeshi tabakia mbinguni kunafanya nini? Amen.
Amiina.
Amen.
Haleluya. Anasema Bwana wa salama.
Agamba Mukama w'emirembe.
Nani ndiyo Bwana wa salama? Jehova nani?
Ani Mukama w'emirembe?
Jehova nani? Shalom.
Jehova Shalom.
Haleluya.
Amen.
Haiko Jehova Shalom ambaye amezaliwa katikati ya watu. Watu wanatafuta salama wapi?
Azaaliddwa mu makkati masekati abantu banoonyawo emirembe.
Watu wanatafuta salama mahali gani duniani?
Awo waayo banoonya emirembe ne baleka oyo Mukama w'emirembe.
Wanaacha Bwana wa salama. Haleluya.
Amen.
Petro unasema nini? Unasema sie yetu inaishia pale.
Peetero n'agamba nti ebyaffe bikoma wano, tewali gye mututwala walala, tulina kabaka w'eggye, tulina kabaka w'emirembe, mutuleke mu mirembe tunaagenda.
Hamtatupeleka mbali. Tuko na Bwana wa majeshi, tuko na Bwana wa salama. Mtuache ndani ya salama yetu, tutaenda tu na yeye. Hata mambo mengine yote sitaki kujua.
Ebirala nze saagala na kubimanya, maama, taata, byonna bisigaleeyo, nze ngoberedde ono.
Baba, mama, kaka, dada, vibakie kule, watafanya vitu gani? Haleluya. Lakini Bwana Majeshi.
Naye Mukama Ow'eggye.
Soma shairi lingine la kuonyesha kwamba alikuwa Mungu, sababu muda umekimbia.
Soma olunyiriri olulala lulaga nti yali Katonda kuba obudde bwaffe bugenze.
Ndani ya kitabu ya Marko 11 anza shairi lake la 9.
Mu kitabo kya Maaka
Yes.
kusooka,
Nao ambao walimfuata wakapiga sauti,
n'abo abamugoberera bonna ne bassaayo eddoboozi,
Yes.
Hosana!
Haleluya.
Ozaana,
Yeye abarikiwe
Hey.
oweebwe omukisa
anayekuja kwa jina la
Kwa jina la
oyo azze
Bwana.
nani?
mu linnya lya Mukama.
Haleluya.
Amen.
Nti Hozaana,
Hosana na abarikiwe.
Hosana.
aweebwe omukisa
Hosana.
Yesu kunaingia Yerusalemu,
oyo Yesu ng'ayingira Yerusaalemi,
Amen.
anayekuja kwa jina la nani?
oyo azze mu linnya lya Mukama.
Bwana.
Haleluya, Jehova Yahweh.
Amen.
Jehova Yawe.
Endelea, haya maliza.
Tonaba kumalayo.
Ye.
10.
10, oweebwe
Ubarikiwe
Ubarikiwe
omukisa obwakabaka
ufalme wa baba yetu
mfalme.
bwa kitaffe Dawudi
Daudi unaokuja
Haleluya.
oyo aluzze
Oh.
kwa jina la Bwana.
mu linnya lya Mukama.
Yes.
Hosana juu
Hozaana
Hosana
mbinguni.
wali waggulu.
juu mbinguni.
Akaingia Yerusalemu hata
N'ayingira Yerusaalemi.
Yesu iko nawaambia hivi
Yesu
ndani ya hekalu.
wanafunzi ndani ya Mathayo 6, anasema wakati mko mnaomba, mwambie Baba wetu uliye juu mbinguni.
ng'abagamba abayigirizwa mu Matayo 6, agamba buli lwe musaba mugambe Kitaffe ali mu ggulu,
Haleluya.
Amen.
Jina lako lifanye nini?
erinnya lyo liweebwe
Litukuzwe.
Litukuzwe,
ekitiibwa, obwakabaka bwo ebyo ebiri mu ggulu bijje ku
Ufalme wako ama hiyo mbingu zako zifanye nini?
ije
Zishuke hapa mahali ambapo
nsi.
kwetu.
tuko.
Amen.
Watu wakapata ufunuo ya kwamba mbingu ziko wapi, ya kwamba Baba atafanya nini.
Abantu ne bafuna okubikkulirwa nti ebire biriwa? Biri ku nsi.
Ameshuka.
Mpaka utakapojua yale ndipo utafunguliwa.
Paka ng'omaze otegeera ekyo, awo onaasumululwa.
Amen.
Mpaka utakapoyatambua ndipo utakuja hapa na kushuhudia ya kweli, hapana ya bongo, hapana ya uongo.
Nga tonnaba kutegeera ekyo, awo ogenda okujja wano n'ojulira, si ebyobulimba by'obujulira wano.
Haleluya. Amen.
Amiina.
Sijui
Simanyi na kumanya.
Mungu akubariki.
Katonda akuwe omukisa olunaku olw'enkya.
Amen.
Haleluya. Hivi tuna.